Hakuna maji kwa hii hospitali for the last 4 days. 2 weeks ago, the same thing was there. I came here, they did some work and they got some water. But this time round, I have gone to the kitchen, there is no water. The kitchen people are telling me they are using a pickup to go to the river to collect water which is not treated to come and use here. We have gone to the people washing, there is no water. I've gone to the wards. Nimezunguka kwa wards zote. The clothes are piling. They have not been washed. They have not been clean for the last 4 days. The wards are smelling nasty. Public washrooms are smelling. Unasikia hata wenye wanajifungua hawezi oga. This is a great shame.
Hata mimi ni mwenyeji hapa, wengine wanakuja kuniomba maji, lakini hata mimi sina maji. Bomet County hakuna maji, maji tunachotanga hapa kwa karibu na mtoni ni ngumu sana. Naona saa ingine nakataza mtu maji, mi naona ni aibu. Sasa mi namchotea, mwingine anakuja anamchotea, na yeye na mi naona ni shida kweli.
Kwa hivyo ningependa kuhimiza serikali yetu ya kaunti ichukue hatua ya haraka kabisa, kwa maana ile tatizo la maji limekuwa likirudia kila mara, kila baada ya wiki 2 tunapata tatizo hili. Tumejaribu kulichunguza tukajua ya kwamba tatizo si kwamba injini ambayo inasukuma maji kutoka mtoni haina shida yoyote, lakini shida ni ile bili ya hospitali, bili ya stima. Tunataka serikali ya Gavana Barchok ihakikishe ya kwamba hiyo bili ya stima imelipwa haraka, alafu tatizo hili la maji lipate kupunguzwa ama lipate kuondolewa kabisa, ili wagonjwa wasiteseke. Ukifika katika hospitali hii ya rufaa, unajua ni hospitali kubwa katika kaunti yetu, na watu wengi wanategemea, wanatoka kila mahali ya kaunti, hata kaunti ya Narok bado wanategemea hii hospitali. Iwapo tatizo hili litaendelea, wagonjwa watakuwa na shida kubwa. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba amesuluhisha tatizo hili kwa muda haraka.